Wakawa wanaenda kama magari mpaka jeshi la Washami likaona hapa ni kama tumevamiwa. Biblia inasema wakaamua kukimbia, wakasema inawezekana ni makamanda wa kutoka Israeli wamekodi na makamanda wa kutoka Misri, wameona waende wakawavamie. Biblia inasema wakakimbia, bali kwa mama Sante, wakakimbia, wakakimbia, wakaacha kila kitu. Lakini kwa nini hawa wanakimbia? Ni kwa sababu kuna wajamaa wanne tu wamechukua hatua, wanakimbiza mti. Mungu ameachilia neema, ameachilia kibali, ameachilia ushindi, ameachilia power kwa sababu mtu umechukua hatua. Jamani, nikakwambia asubuhi ya leo, mwana wa Mungu, hilo jambo lako lichukulia hatua, mwana wa Mungu, litakutesa. Alo, ukilichukulia hatua, hata kama ni kubwa, linaweza likaisha, linaweza likasovika. Usiogope kuchukulia hatua jambo lako linalokuumiza. Ameni. Fanya namna ya kulipambania, alafu Mungu atakusaidia. Amina. Unaweza ukasema, mtumishi, unaongea nini asubuhi ya leo? Ukisema mimi ninaogopa, ninaogopa, unakufa, unaonewa, unashambuliwa. Lakini ukisema mimi ninainuka kama mbawi na iwe mbwai, si wanasemaga hivyo, kama mbwai na iwe mbwai, naenda nikiishi sawa, nikufa sawa. Mungu anakusaidia, una perform vizuri, unashinda. Alo, unanielewa asubuhi ya leo? Chukulia maamuzi, chukulia hatua jambo lako hilo linalokusumbua.